Sawa. Tafanya kitu. Poa basi. Acha mimi niamue ninachokifanya. Poa.
Ba, mimi kutoka shamba kule.
Ndio.
Kata ndizi, sasa sijui zimekomaa sijui vipi.
Hizi zimekomaa hizi.
Tuko vizuri eh?
Eh.
Kwa na wasiwasi nazo sana najua hizi.
Haziko kwa sababu hata niko na wasiwasi nazo hata mimi kule chini, kwa sababu kuna watoto napita pitaga huko bondeni huko. Ah, mambo sio mazuri sana.
Wezi wezi eh?
Wezi wezi, yaani watoto wa mtaa huu. Ah, wewe acha tu.
Sawa, ila Kingo, kuna kitu kidogo nataka nikushirikishe hapa.
Kitu gani?
Unajua juzi nilivyoenda kule kwenye ile nyumba ambayo alikuwa anaishi marehemu mama.
Ndio.
Nilibahatika kuokota kitambulisho.
Kitambulisho?
Ya, niliokota kitambulisho. Kile kitambulisho mimi nafikiri itakuwa ndio cha mhusika aliyofanya ile tukio.
Sawa. Huo ni mwanzo mzuri. Lakini je, una plani gani sasa katika hilo?
Kwa sasa plani yangu nafikiria kwanza kumtafuta dada yangu. Kishampata baadaye ndio nidili na huyu muuaji.
Sawa. Pazi. Wewe mimi ni rafiki yangu. Zaidi ya rafiki. Siwezi kukuacha mwenyewe. Iwe jua, unyeshe mvua, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Wewe ni rafiki yangu. Siwezi kukutupa.
Mimi nishukuru, lakini pia nina wazo hapa. Mimi nafikiri kitambulisho pia nipeleke kwa mwenyekiti, kule ndio kutakaa kwa usalama zaidi.
Kwa Mbijika.
Bwana Mbijika.
Sawa. Mwenyekiti ndio mlinzi wa kwanza katika kijiji hiki.
Ndio.
Na ndio maana tumempa dhamana ya kutuongoza sisi. Kwa hiyo ni wazo zuri pia.
Basi ndio mimi nafikiria nikipeleka bwana Mbijika pale, nikampa na kidogo na maelezo, alafu tuwekeze nguvu kwenye kumtafuta dadangu. Nikimpata tumaliza na lile pia.
Pazi. Mimi nikutoe shaka. Wewe ni rafiki yangu, zaidi ya rafiki.
Okay, sawa. Ila kuna swali kidogo nataka nikuulize la kizushi. Hivi hapa kuna sehemu kidogo kwenda kupashapasha kichwa hivi?
Sijakuelewa una maana gani?
Ah, Kingo bwana. Maana siku hizi umeacha au? Mambo yote ya kupata kilaji.
Kumbe wewe ni mwanachama au sio?
Ah, wewe umenisahau. Unajua vichwa vyenyewe hivi ndugu yangu sasa hivi vina mawazo kibao.
Sawa, hivyo vitu bado vinapatikana lakini sio kwa mazingira haya. Hapa lazima utoke kidogo nje hapa.
Nje kidogo ya mji. Sio swala bwana Kingo. Usafiri unafika boda boda.
Usafiri unafika.
Boda boda nafika au sio? Basi sio shida, tunafuta boda boda, mimi nitalipia kama buku jelo. Twende.
Basi sawa, hamna tabu.
Au sio?
Haina tabu maisha.
Basi baba, ngoja nizingize ndizi ndani bwana.
Haina tabu. Umeona sasa hapa hivi tutapika hizi.
Au sio? Basi poa, haina noma.
Poa.
Mwenyekiti, nafikiri huyo mtu utakuwa unamfahamu. Hicho kitambulisho nimekiokota pale katika nyumba ambayo alikuwa anaishi marehemu mama.
Ni kweli huyu mtu mimi namfahamu. Kwa hiyo unahisi huyu ndo atakuwa muuaji wa mamako?
Ndiyo mwenyekiti. Maana hicho kitambulisho nimekiokota pale alipokuwa anaishi marehemu mama. Kilifuata nini? Nahisi mhusika aliyefanya tukio la mauaji ndio aliangusha hicho kitambulisho.
Sawa. Niachie mimi kitambulisho.
Nitakifanyia kazi.
Sawa. Ukifanyia kazi kweli mwenyekiti. Na usijaribu kukifanyia kazi. Nataka ukifanyie kazi. Kwa sababu na imani kabisa huyo mwenye hicho kitambulisho, maana nina uhakika kabisa kwamba huyo ndio mhusika wa kifo cha mama.
Sawa, mimi nitakifanyia kazi. Sio na wasiwasi.
Sawa mwenyekiti. Mimi nashukuru. Sawa. Ninakuomba niende. Asante.
Oa, yo chizi yenyewe ambaye anakuharibia ndio yule.
Ndio boy huyu.
Sasa kumbe ni
Oh, tunasema naye.
oa, laiti kweli unampiga jobu.
Oh bro. Pigo zako sijazimaindi. Habari zako nimezipata. Si umenisoma. Sio ujio wako wewe hapa kijijini tuharibiane watu mipango yetu. Iwe nisoma. Habari zako zote nimezipata.
Wenyewe unamchelewesha. Wewe
Mvengo.
Ndugu yako nani?
Na mimi sijajua hadi sasa hivi unazungumzia kuhusu nini.
Wow, sio usifanye si mafala. Wewe si ndio unaniharibia kwa nani Aisha nani wewe? Asha wewe. Ndio unaniharibia kwa Asha. Yaani hujui kiasi gani imegharamikia wewe mtoto ujue mpaka unamkuta vile. Na sio ujio wako wewe kijijini uharibu mipango ya watu. Oa. Tutaharibiana siku. Tutaharibiana CV mtaani hapa. Sio ujio wako wewe kijijini hapo tuonekana watu nani, watu hatueleweki.
subiri kwanza, subiri. Alafu kingine, kwani hujaona mademu wote mpaka ukatembee na demu wa blaza hapa, kaka mkubwa kijijini anaheshimika, eh?
Sasa ananichukuliaje kwanza huyu? Oa, unanichukuliaje kwanza? Sio niko na unanichukuliaje? Sio umenisoma. Chekeshi. Oa, chekeshi. Yaani ndoa yangu kivunjika. Ndoa yangu kivunjika. Oa, wewe ndio mwisho wa maisha yako.
Unatuelewa nini sasa? Kwenda huko.
Achana tutoke, achana naye. Achana naye tutoke. Boya. Ah, sema achana naye.
Tena afadhali tulivyokutana. He. Hivi wewe, rangi yako na matendo yako yanafanana.
Ila jinsia yako na matendo yako ni vitu viwili tofauti. Wewe ni mtoto wa kiume, kisha kufanya utoe mguu yako uende kwa huyu kwenda kuongea habari zangu mimi, wewe zinakuhusu nini?
Mimi
Na wewe ulichokifanya kumfanyia Pazi, unahisi labda kinaongeza nini kwenye moyo wangu? Afadhali usingekifanya ulichokifanya. Labda ningekufikiria yani kwa chembe chembe japo kuwa za chini chini, ila ulichokifanya utajuta.
Lakini Asha,
Lakini ni nini?
mimi nimekwenda kwa Pazi kwenda kumuonya. Sababu tokea afike yeye hapa kijijini amekuwa gumzo sana kwenye ndoa yangu. Na nyumbani nikaenda kwa Pazi kuwa nimemuonya akae mbali na wewe. Kumbuka Asha, mimi na wewe tumetoka mbali na tuna malengo mengi. Leo
ndio kabisa. Ni kitu cha kweli.
Hivi Titi, unaelewa?
Hivi Shadow, nakushangaa sana wewe mwanaume. Wanawake hamna hapa mtaani mpaka umng'ang'anie shoga yangu. Mbona wanawake wako wengi? Tafuta mwanamke mwingine, achana na shoga yangu. Wanawake hapa mtaani hujawaona? Ha? Na wewe cha umbea.
Mimi
Umekosa kazi za kufanya? Umekosa kazi za kufanya? Baadaye ukatafuta huko kazi mtaani upate vichenji chenji, kazi ya umbea tu. Au umekuwa mtoto wa kike wewe? Au tuchukue dera tukuvalishe, si ndio?
Hivi Shadow, ulichokifanya unajua nimeumia kiasi gani? Nakuuliza, unajua nimeumia kiasi gani? Sasa nisikilize, kwa ulichokifanya kuanzia leo mimi na wewe basi.
Asha.
Never!
Asha.
Yoko.
wale
Oa. Wewe kuna kitu umenifanyia. Trevor umeniharibia.
nimekuharibia wapi? Maneno yanayosema kwamba huhitajiki tena, umeachika.
Maneno ya kuachika hapa wakati mwanangu wewe ni mbea Trevor. Wewe ndio umesababisha ndoa yangu ivunjike.
Ha. Umbea kati kasema hapa kwamba wewe hakuhitaji.
Sikia nikwambie. Sikia nikwambie. Kwa hiyo tabia yako ya umbea, kuanzia hivi leo mimi na wewe. Oa, pita hivi mimi nipite hivi. Wala wewe.
Shadow. Umeachika baba.